Mwananchi.
Nam choi
Mwananchi la leo linaandika tamu na chungu.
labek. Mishe
Tamu na chungu.
na hizo zote kazi za ulimi.
Tamu na chungu.
Bado ukakasi haijawekwa.
Sasa hii ni haijawekwa
Maana ulimi unaonja utamu, uchungu na ukakasi.
na chungu. Ukakasa hujawekwa.
Haijawekwa eh?
Ni tamu tu na chungu.
Na chungu.
Ni bajeti ya mwelekeo mpya wa kuimarisha viwanda vya ndani, kuzuia bidhaa za nje, mikopo wanafunzi wa vyuo vya kati, uzalishaji wa wataalamu wapewa kipaumbele, kilio sasa kutikisa bei ya saruji, bodaboda, bajaji, wazee wa kubeti kukamuliwa.
Ndio. Ndio.
Hii sio kubeti tu, hii imeenda mpaka kwa wale wazee wetu wa shisha hiyo bwana wewe.
Sasa asubuhi tu.
Tena unakuta watu, mtu analipira lake lile, anaunguruma nalo lile,
Burudani.
anatoa na anatoa moshi kwenye pua vile, alafu mwingine anaupuliza kwa juu.
Kama treni ya zamani.
Kama treni ya zamani.
Treni la zamani la kuni lile.
Unajua treni ya zamani ile limoshi linatoka lile unaliona lile. Sasa moshi ule wa shisha unauona yani. Sasa niruhusuni tuanze kuichambua moja moja.
Zote leta. Ndio.
Tuanze kwenye nafuu au tuanze kwenye maumivu kwa wananchi? Maana kuna nafuu kwa wananchi.
Kote kote. Wewe piga tamu, piga chungu, piga tamu, piga chungu.
Haya, tuanze na tamu. Maana siku zote anza kitamu chungu.
Unapiga tamu moja chungu moja, tamu moja chungu moja.
Haya, tamu moja. Nafuu kwa wananchi kwenye elimu. Wanafunzi wa vyuo vya kati na ufundi kupewa mikopo.
Sawa.
Tamu hiyo. Tamu hiyo. Maumivu kwa wananchi, chungu hiyo.
Leta chungu.
Saruji, kodi ya saruji ya nje na ile ya ndani kupanda kwa shilingi 20 kwa kilo.
Yani ya ndani na yenyewe imepanda.
Ya ndani na ile ya nje.
Kwa nini sipande ya nje tu? Si mnaimarisha viwanda nyinyi?
Ndio chungu bwana wewe.
Tamu na chungu.
Tumesema leo ni tamu
Tumesema leo
Tamu na
na
na chungu.
chungu.
chungu, tunakwenda.
Unagusa tamu?
Kwa hiyo double
Nimeanza tamu kwanza kwenye elimu, nimeona elimu watu wanafunzi wa vyuo wamepata mikopo.
tamu.
Haya, narudi kwenye tamu.
Imerudi chungu. Tamu.
Utalii, ada za leseni ya biashara ya utalii zapunguzwa. Tamu hiyo.
Sasa jamani, tamu vipi?
Tamu hiyo.
Ngoja kwanza.
Simepunguzwa? Kwani wewe
Sawa tamu. Hivi kwako wewe. Unalinda kiwanda cha ndani, si ndio?
Ndio.
Kwa nini usiache hiyo shilingi 30 kwa ya nje, simenti ya nje, ya ndani bakia ile ile? Si unalinda kiwanda cha ndani? Lakini pili, unaenda kupunguza ada ya utalii, unapandisha ya simenti.
So twende sasa. Haya, twende kwenye chungu.
Chungu. Toa chungu.
Boda boda. Najua wanatusikiliza boda boda, wasikilizaji wetu wazuri sana.
Piga chungu hapo. Piga chungu hiyo.
Boda boda na bajaji zitaanza kulipa kodi ya mapato. Chungu hiyo.
Wataumia.
Kia.
Nilikwambia nini mimi?
Anakwambia vipi? Twende baba. Twende baba.
Nipe tamu.
Nikupe tamu. Maana unapigwa chungu, unapigwa tamu, unaipoza kidogo. Twende kwenye tamu.
Leta tamu.
Magari.
Tamu hiyo.
Ukiingiza gari nchini linalotumia umeme sasa kuwa nafuu. Lete gari ya umeme bwana, achana mambo ya mafuta, mawese unatusumbua, unaharibu mazingira kwanza.
Mambo ya mawese mafuta tunaharibu haribu mazingira. Ndio. Leta.
Ni chungu sasa.
Piga chungu wewe.
Mitandao.
Piga chungu.
Matangazo kwenye mitandao ya kijamii kulipiwa.
Tumekwisha.
Mna posti posti tu nyinyi.
Eneo gani kwa mfano?
Mna posti posti kina Zembwe, kina mpaka waganga siku hizi.
Tumekwisha. Mpaka waganga. Hata sisi posti waganga pia tuna
Yani kwenye peji yangu.
Peji yako tunazungumza, iwe Facebook, iwe Insta, iwe Twitter, iwe Facebook, iwe sijui peji yako wewe.
Peji yangu mimi.
Tena imewalenga nyie ma influencers.
no.
Chukua hiyo, chukua chungu hiyo.
Chungu.
Twende kwenye tamu kidogo tu, tupoze machungu.
Nipe tamu. Nipe tamu.
Tamu. Biashara zisifungwe kisa kodi ama tozo za mizigo bandarini. Hakuna kufunga biashara.
Hayo maelekezo.
Hayo maelekezo.
Maelekezo hayo, hamna sheria.
Basi ipokee tamu hiyo ipo.
Hiyo sio tamu. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria.
Piga chungu.
Haya, twende chungu. Diapers. Kodi taulo za watoto kutoka nje za paa hadi 35%. Naleta tu madiapers na yeye natafua mazingira tu.
Nachafua mazingira. Basi nepe zitarudi sasa.
Na
Rudisheni nepi,
Kafurahi.
vipande vya kanga.
rudisheni
Kafurahi kusikia nepe.
unaona?
Kafurahi.
Mzee wa
Unazalisha muziki.
Nepi. Nepi juu.
Eh bwana juu.
Good morning. Habari za asubuhi.